Ndugu zanguni, mnaendelea vizuri bila shaka, lakini hizi drones za Irani zimekuwa ni tatizo na zinatishia sana sana mataifa makubwa baada ya hii show ya tarehe 13 ambayo Mwajemi alijaribu kuuonyesha ulimwengu kuwa hajakaa tu kama mjinga fulani hivi. Hii show ya tarehe 13. Kwa hiyo hizi drones hizi za Mwajemi zinawatisha watu wa magharibi, hasa mataifa makubwa, na mataifa makubwa yenyewe kama vile Canada, kama vile Marekani na Uingereza. Nitakuambia ni kwa nini, kwa sababu Mwajemi sio mtu wa kuchezea. Na Mwajemi kumbe alikuwa amekaa tu hivi kama kondoo, lakini alikuwa anawasomea, alikuwa anawatafutia ni mahali gani ambapo atawapatia ili waweze kupatikana vizuri hawa ambao ni haya mataifa makubwa ambayo nimekutajia. Kwa hiyo hizi drones hizi sasa zimekuwa hawa ndege hawa wanaoitaga ndege hawa ndege wadogo wadogo hawa. Hizi zimekuwa ni tishio kubwa sana kwa haya mataifa kwa sababu ya show ambazo au show ambayo zimeonyesha upande ule wa nini, upande wa Israeli. Na tunakumbuka ni drones ambazo zinaweza pia zikafanya manuva kuweza kutriki mfumo wa ulinzi. Yani ndivyo hivyo. Kwa zinaweza zikafanya manuva hayo kuweza kutriki huo mfumo wa ulinzi. Ndio maana zimekuwa sasa zinawatishia wakubwa, kwa sababu hawakumtegemea mtu kama Irani aweze kuwa na drones kama hizo. Hawakumtegemea mtu kama Irani au mtu kama Mwajemi aweze kuwa na teknolojia kubwa ya drones kama hivyo. Okay, wanazijua kwa kiasi fulani, lakini sio kwa namna ambavyo zimefanya kazi kwa awamu hii, kwa sababu tunakumbuka hizi drones hizi ndizo ambazo Mrusi alipewaga. Na huyu Mrusi alipopewa hizi Shahid, alipopewaga zilienda zilibadilisha kabisa mchezo wa kivita pale nchini Ukraine, kwa sababu hizi zenyewe, unajua Mrusi, by the way, Vladimir Putin yeye ni mtu huwa anapigana vita takatifu, huwa tunasema. Kwa hiyo namna zilivyobadilisha mchezo wa kivita pale, kwa sababu yeye Putin huwa hapigipigi hovyo. Putin sio muuaji kama Netanyahu, ambaye Netanyahu amekuwa kazi yake ni kuchinja na kuua watu wasiokuwa na hatia. Vladimir Putin hayuko hivyo. Vladimir Putin anapigana vita takatifu, na ndio maana unaona washirika wote wa Vladimir Putin ni watu wanaoamini katika kupigana vita ambayo ni vita takatifu, sio vita ya kiharamu kama hii ambayo sasa ya Ukraine, Marekani na Israeli wanayopigana. No. Kwa ndio maana unaona hizi drones zilikuwa zina target kule kwenye miundombinu. Na nimekuambia Putin anapigana vita takatifu kwa sababu hapo Kiev hapo, au hapo Ukraine hapo, kwa sababu Vladimir Putin anajua kuwa hawa mwisho wa siku ni ndugu zetu. Kwa ndio maana wakati ule wa baridi Vladimir Putin hakupiga kwenye miundombinu ya nishati, kwa sababu angefanya hivyo wale watu wangekufa na baridi pale, kwa sababu baridi ni kali sana kule uko Ulaya uko, na wanategemea zaidi umeme, wanategemea nishati hiyo ya umeme. Lakini Putin aliacha hiyo, akaenda akabembeleza mpaka umekuja msimu wa joto ndio akapiga sasa. Ndio juzi juzi hapa ukasikia pamekuwa na giza kwenye taifa la nini, taifa la Ukraine, kwa sababu ni mtu ambaye anatumia busara, ni mtu ambaye anatumia hekima katika kupambana na hawa manyang'au. Huyu sio mwingine ni mtaalamu Vladimir Vladimirovich Putin. Kwa hiyo alipopewa hizi sasa Shahidi kutokea Irani kwa Mwajemi, akawa anazitumia pale, zikabadilisha mchezo wa kivita, akawa anatumia kulipua miundombinu kama majengo marefu, umeona, kama madaraja, lakini alikuwa halipui shule wala halipui hospitali kwa sababu alijua watu wanatibiwa. Hii ni tofauti kabisa na Myahudi. Myahudi yeye hafanyi huu ujinga. Tena mahali kwenye hospitali ndo analipua, na juzi mmesikia kaburi huko limepatikana lina watu zaidi ya 300 na hilo kaburi. Huyo ndio Myahudi, mtu mwenye kisasi kuliko kawaida. Okay, nirudi kwenye pointi yangu ya msingi kuhusiana na hizi sasa drones ambazo zimewaogopesha. Zimewaogopesha kwa sababu Uingereza, Marekani na Canada wamewekea vikwazo kiwanda kinachotengeneza drones pale Iran.
Kwa sababu hizi drones wamedai ni hatari kuliko kawaida. Na taarifa hii ukumbuke wameitoa kule upande wa Wayahudi, ndio waliowaambia kuwa jamani, msipoweka vikwazo hapa patakuwa na shida. Kwa nini? Kwa sababu drones hizi wanasema zina uwezo. Huyu Mwajemi ametengeneza drones ambazo zina uwezo wa kusafiri mpaka umbali wa kilomita 3,000. Hiyo ni drones tu inasafiri umbali wa kilomita 3,000, kwa sababu hata ukiangalia kutoka Tehran mpaka Israel pale unakuja kugundua kuwa ni kilomita kama 1,000 na hivi, na zilisafiri tu, zilienda polepole tu zinaenda, na hivyo amewatumia zawadi hizo ziende. Ndio pale unaona sasa Israeli ana mifumo ya ulinzi hizo Iron Dome, lakini kuna David Slingshot, kuna mifumo mingine ya ulinzi kutoka Marekani, mifumo mingine ya ulinzi kutokea Ufaransa, kutokea Canada, kutokea Ujerumani, lakini Jordan walikuwa wako pale kwa ajili ya kutoa taarifa na wakati zinapita rada za Jordan, lakini pia na Saudi Arabia ziliona, ndio wakawapa taarifa wanani Wayahudi kule kuwa jamani, kuna zawadi zinakuja huko, zawadi za Pasaka, kwa hiyo mjiandae kuzipokea. Kwao wakaactivate sasa hayo mifumo ya ulinzi na nini na nini. Lakini hizi drones wanasema ni hatari kwa sababu zina uwezo wa kwenda kwenye kimo ambacho haziwezi zikaonekana na mifumo ya ulinzi. Kwa hiyo zinaweza zikaingia na zikaleta madhara na zikapiga. Wale waliokuwa wanasema Mwajemi hajafaulu katika kuishambulia Israeli, makombora na zile drones zimekuwa intercepted. Manake nataka kuwa prove wrong kuwa wamekosea, kwa sababu zingekuwa intercepted wasingekuwa na haja ya kuongea wala kulalamika, si kuweka vikwazo, sijui nini na nini. Okay, nikupe mfano mdogo. Umeona hawa Gaza, hawa Hamas, umeona silaha wanazozitumia ni silaha za kienyeji kabisa, lakini silaha zile mbona, kwa nini Gaza haiwekewi vikwazo? Zaidi sana ni kuwa wanaendelea kwenda kupiga pale Gaza, lakini ni kwa sababu sio threat sana kwa upande wa nini, kwa upande wa Israeli. Lakini uliona pia upande wa Yemen huku ambako hawa wazee wa Yemen hawa wakawa wanashambulia zile meli, lakini na Wamarekani na wao wakasema tunaingia kwenda kupiga pale wapi? Kupiga Yemen, na walivamia baadhi ya vijiji, lakini kabidi wahamishe safari kutoka Bahari Nyekundu wahamishie kule Bahari ya Hindi. Lakini uliona tu bunge la Marekani linakaa kutambua hawa wazee wa Yemen kama kundi la kigaidi, lakini hukuona sijui sasa sijui vikwazo sijui nini na nini. Lakini kwa nini hapa Irani pawekewe vikwazo? Kwa sababu wanaelewa muziki waliokutana nao, kwa sababu wanaelewa mifumo yao ya ulinzi imeteseka kiasi gani, imeteswa namna gani na nini na Mwajemi na hizi drones za Wajemi. Kwa ndio maana wakasema kuwa hizi inabidi wawekewe vikwazo. Pamoja na kampuni fulani inaitwa Thunder nini sijui ambayo ni ya kusafirisha hizi nini hizi drones, na yenyewe pia iko na yenyewe iko suspected, lakini pia vile vile na yenyewe wamesema wataiwekea nini, wataiwekea vikwazo. Kwa ndugu zangu, ni maneno ya kusema kuwa Mwajemi hana chochote, hana lolote, hayo ni maneno ya kujifariji tu, na wanaojifariji hivyo ni hao upande wa watu wa magharibi kule. Lakini Mwajemi anatisha kama nini? Kwa sababu kama hizi drones na haya makombora yangekuwa intercepted kwa asilimia hizo 99 wanazozidai, na kama hakuna madhara yoyote ambayo yalitokea, basi wasingekuwa wanahangaika. Marekani mmeona amepitisha msaada wa dola bilioni 26 dola za Kimarekani kuzipeleka Israeli. Anazipeleka Israeli kwa ajili gani? Anazipeleka Israeli ili iweje? Umeona? Na ukumbuke kitu kimoja kuwa hawa wamekuwa wakiviziana, kwa sababu Irani naye sio haba. Maana Irani hapa ndo amepata sababu ya kusema ngoja niende nikafanye nini, nikamvamie Israeli. Lakini Irani sio haba, kwa sababu Irani ana mikono huku. Ukiona hawa Yemen kuna mikono yake, ukiona Hezbollah kule kuna mikono yake, ukiona hawa Hamas kuna mikono yake. Kwa hiyo amekuwa akimchokoza chokoza Myahudi siku nyingi kwa kutumia hiyo mikono ya hawa. Lakini hii naona Mwisraeli alikuwa anamtafutia target, ndio maana akaenda akapiga ubalozi wake pale Damascus nchini Syria. Kwa hiyo Ni hizi hizi drones ambazo zinamtia wazimu Israeli, lakini pamoja na mataifa makubwa kama UK, kama Canada, kama Marekani na mataifa mengine. Kwa wamesema wanaziwekea sasa hizi drones zitaamini kiwanda cha kutengeneza hizi drones kitawekewa vikwazo, kwa sababu Wayahudi wamelalamika, wamesema hawa wakiachwa ni jamaa hawa ni hatari sana, mpaka tufike huko mbeleni sijui kutakuwa namna gani. Kwa hiyo ndizo taarifa namna zilivyo. Hizi drones za Mwajemi zimewaogopesha manyang'ao, zimewaogopesha hawa mataifa makubwa yanayojidaigi wao ni viranja wa hii dunia, wanaweza kumuendesha kila mtu. Mwajemi amekataa huo ukasuku. Ndio maana mzee mmoja alisema kila mtu anamilikiwa na Myahudi, kasoro tu ni hawa Waajemi na wale Gaza na hawa Lebanoni na huku Yemen, ndio wao wamekataa kuwa controlled, wamesema kutawaliwa na Myahudi. Asanteni sana ndugu zangu.